Baraza la Taifa la Kuhifadhi Mazingira NEMC limepitisha alama ya X katika uwanja wa Kaunda ambapo Yanga inatakiwa kubomoa kabla ya Januari 4 mwakani, na endapo itashindwa kufanya hivyo kwa hiari, basi mamlaka husika itabomoa uwanja huo ifikapo Januari 5.
Wasiwe na wasiwasi kwa EX. Hao loweka wameweka kimakosa. Nikumbuke jengo hili limejengwa kwa utaratibu mujibu wa sheria na uwanja wa Kaunda uko ndani ya jengo la Yanga. Sasa basi, mimi nawashauri watu hawa wa NEMC na mazingira waende Wizara ya Ardhi wakaangalie ramani ya Yanga, eneo klabu yetu inayomiliki. Kwa maana wameandika kimakosa, ni bora wakaja wakasahihisha, lakini wana Yanga wasiwe na wasiwasi, hakuna tunachopoteza.
Kama ungetupa nafasi jamani, sasa tunakwambia ni jengeni uwanja wenu mpate kucheza mpira, sisi hapa tungelifukia na tungekuwa tunacheza mpira. Wakitueleza habari ya kwamba labda watakuwa na maneno kusema kwamba panajaa maji, kuna sehemu, kuna viwanja vimejengwa katika maji, kuna majumba yamejengwa katika maji katika mataifa makubwa huko. Sisi tunachohitaji watupe ruhusa tu, jamani, jengeni kiwanja chetu, sisi tunafukuza maji.
Swala kusema kwamba mafuriko yanajaa na nini, ni kweli yanakuja mafuriko, lakini yanakuja kutokana na sisi sasa hivi baada ya uwanja wetu kuvunjika ukuta, maji yanakuwa yanaingia, lakini kipindi ambacho ukuta upo maji yalikuwa hayaingii. Na isitoshe swala miundombinu, Yanga iko kwenye process ya miundombinu, kwa sababu hata mchoro upo ambao umechorwa huu uwanja wa Kaunda. Mstahiki meya Bwana Silaa anajua, mkuu wa mkoa Sadiki anajua, BQ yuko kwa Sadiki, BQ yuko kwa mstahiki meya ya uwanja huu wa Kaunda.
Ndoto ya Yanga ambayo mara zote imekuwa ikijidai kutaka kuendeleza uwanja huo imeingia dosari licha ya majigambo ya kuwa wanao uwezo wa kuliinua eneo hilo na maji kutowafikia, jambo ambalo sheria haitawaruhusu tena. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.